Sasa masoko 12 imejengwa na kaunti na tumetengeneza sasa, tuko kwa mfumo wa kutengeneza mabarabara. Hayo mambo yakitokea kule, ndio mnasikia sisi tunasema Kiambu kazi ndiyo hiyo na roho ndiyo hiyo. Sasa usiku vile nyinyi mnaona imekuwa sasa ni siku 5 mfululizo, kila siku tunasikia ikisemekana Wamatangi ujichunge, kuna watu wanakuja kukubomolea usiku. Na mimi nikasema wacha watu wangu wenye walikuwa hapa kazini wajihadhari, lakini kwa bahati mbaya wamebomolewa. Hizi risasi mnaona hapa, hizi risasi hizi zimepigwa hapa usiku zikiwa live. Na sasa swali langu ni kwamba nyinyi mnasikia, mnajua kuna Sunday nililalamika nikasema kuna risasi imepigwa nyumbani kwangu. Jana nilijikaza nikasema hata kama mali inaharibiwa sitafika hapa, kwa vile sijui kama hizi risasi zilikuwa zimewekwa zinilenge mimi mwenyewe wakati wa giza. Lakini nasema mimi hayo yote wamenitendea, hayo yote, hiyo hasara yote ya hii mikono yangu karibu miaka 40, nitawaachia Mwenyezi Mungu. Nitawaachia Mwenyezi Mungu. Naweza kukuwa na nguvu ya kupigana na vigogo, naweza kukuwa na nguvu hiyo, kukosa kuwa na hizo nguvu ingine, lakini Mwenyezi Mungu ako na nguvu. Na yeye ndiye alinifikisha mahali nimefika nikiwa mtoto ambaye ni mtoto wa single mother ambaye hata hana baba saizi na mama alikufa. Na nikang'ang'ana mpaka mahali nimefika na kulea familia yangu ya watoto wengine 5. Mimi nikiwa mtoto wa kwanza. Kutoka kuuza mandazi mpaka mahali tumefika ni Mwenyezi Mungu. Na atatupeleka mbali hata kutoka hapa. Na kwa hivyo sisi hatuna wasiwasi, tunajua ya kwamba hayo yametendwa. Mumeona mpaka magari hapa, magari ambazo vijana wanafanya kazi nazo, gari ya kuokota takataka, kuna gari zingine za customer ya kuosha. Hiyo gari iko hapo, ni gari hata ya mama ilipatikana hapo, ya bibi yangu ndio hiyo mnaona imepigwa hapo ya white, imepigwa kabisa na excavator mpaka ikawekelewa gari ingine. Lakini sio neno, sio neno. Kwa mkono wa Mungu ziko nyingi, zitakuja zingine kwa vile Mungu ndiye huzipeana.
Mheshimiwa Gavana, naomba niulize swali.
Na niseme kwa ufupi hapa mpaka mwaka wa 2027 mwezi wa 3 mimi nitakuwa nikilenga kazi. Wenye wanataka kunivuta kwa siasa ndio watafute njia ya kunimaliza, sitaingia kwa siasa.
Namuuliza yes.
Lakini 2027 mwezi wa 3 nitakuwa kwa hiyo siasa na nitatafutana na kiti ya gavana wa kaunti ya Kiambu. Na hiyo kiti ya gavana watu wetu najua wamesema ya kwamba watatubariki nayo kwa vile tumefanya kazi. Wenye wanataka hiyo kiti ya gavana, mtu akuje kwa uwanja wacha kutumia nguvu za maofisi za serikali kunigandamiza.
Naam, swali la
Kuna watu wanaingia kwa maofisi ya serikali kushawishi wenye wako huko waje ndio waniharibie na wakuje ndio wanibomolee na hata wanitafutie njia za maisha yangu kunimalizia maisha.
swali gavana.
Nasema washindwe kabisa, na Mungu ako na sisi.
Kabla utamatishe gavana. Kabla utamatishe.
Ama namna gani jameni? So tumekamilisha. I want to say, gentlemen and ladies wenye wamekuwa hapa, because I know most people are watching, the others who may want to see.
Kabla utamatishe.
This is an act of cowardice. Kwa vile mimi, I am non-political, I am a development person. This is intended to silence me and to remove me from my development agenda so that I can become just like anybody else who has no name. But I have made a decision that I'm going to work for the people of Kiambu completely without a single word of politics until 2027. But that does not mean that I will not run for governor.
Kabla utamatishe.
I will be the governor of Kiambu, God willing. And the people of Kiambu have decided that because of the work that you are doing, they are going to give us this seat back. Na kwa hivyo mtupate Nairobi, mtutafute wapi, sisi tutahakikisha kwamba kazi yetu ndio itaongea.
Naomba swali la mwisho kabla
Mikono hamutatukata. Our vehicles you have demolished, you have destroyed even my wife's car, you have destroyed even my business vehicles here, you've destroyed other small businesses for other people. Tafadhali, I want to tell you that you have not cut our hands. We will work.
Swali la mwisho gavana, kabla utamatishe, naomba niulize swali.
Na kwa hivyo, yeah.
Swali moja tu. Iwapo kulikuwa na notisi ya kwamba shamba ni la Railways na mmepata notisi muweze kuondoka, na pili ile gharama ama kile ambacho mmekadiria, hasara ambayo mmekadiria, na kama iwapo Mlipata notisi?
Niseme ya kwamba kwa hiyo swali yenye imeulizwa hapa, kwa hii mahali there was never even one single day a notice. Even one time hakuna notice, na kama mtu ako naye aseme ako naye. Sisi tuko na hata wakati walijaribu kututisha mara tatu, huyu ndiye wakili wetu na huyu ni wakili wetu, na wako na hizi court orders hapa. Hii wakili unaweza shika na wewe uko na hii ingine. Tuko na court orders which were signed wakati tulisikia wanatutishia, wanakuja usiku, wamekuja karibu mara tano mfululizo, lakini jana wamekuja mpaka kupiga risasi, kupiga mpaka live, kupiga mpaka tear gas ndio wafaulu.
Tafadhali turudi nyuma kidogo. Au ukisikia sauti naomba tafadhali turudi nyuma kidogo. Reverend Tino ndiye atatufungulia na maombi, lakini naomba tafadhali turudi nyuma. Tafadhalini. Yes. Hawa watu wengine wote wako hapa kwa kamera, tafadhali tukae kando sasa, tusonge. Tupatie na kamera kidogo nafasi tafadhalini. Tumesema tusonge kidogo, turudi ndio tupatie wana kamera wako ready hapa tafadhali. Hawa watu wengine wote warudi kando tafadhali. Nani madam, rudi nyuma kidogo mama. Rudi nyuma. Rudita. Yes. Wagani Derek. Turudi nyuma. Watoke. Sawa, we tusimame. Okay, wacha nipatie Reverend Tino ndio ere atufungulie na maombi. Karibu.
Tutulie tafadhali, tutulie tafadhali, tutulie tafadhali, tuko kwa uwepo ya Mungu. Tutulie tafadhali, tutulie tafadhali. Ukisoma Jeremiah chapter 29 verses 11, wakati Israelites walikuwa wanapita kwa jangwa, walikuwa wana experience mashida. Mungu akawaambia in Jeremiah 29:11 that I have plans for you. And the fact remains ya kwamba still bado tu Mungu ako na mpango mzuri kwa sababu ya governor, na Mungu ataendelea kumshindania. Kwa hivyo on behalf of the Diocese of Mount Kenya South, on behalf of our bishop, nitafungua na maombi and then alafu Reverend Jao ambaye ndio mchungaji atatupatia scripture
1, 2.
tuweze kubarikiwa. Mungu wetu wa mbinguni, katika tunakushukuru kwa sababu unatuambia tukushukuru kwa kila hali, na kwa haya mambo ambayo imetukuta mwaka mpya. Mungu wetu wa mbinguni, haimaanishi ya kwamba mwaka wa 2026 itakuwa ya machozi, but Mungu uko na uwezo ya kutuondolea machozi, uko na uwezo ya kutuondolea huzuni, kwa sababu wewe ni Mungu mwaminifu milele na milele. Na hata wakati dhoruba inakuja na inatukuta, Mungu ambaye uko na uwezo ya kutuliza dhoruba, we pray in the name of our Lord Jesus Christ ya kwamba utulize dhoruba, kwa sababu wewe ni Mungu mwaminifu. Despite ya challenge hii kubwa ambayo imemkuta gavana wetu, wote wamekuja. Asante kwa sababu ya wachungaji, mabishops. Asante kwa sababu ya watu wote wamekuja kusimama pamoja na yeye, because ni mtumishi wako na amesimama na kanisa for a long period of time. Na najua kwamba Mungu kwa sababu ametoa vitu zake kwa sababu ya kazi yako, Tunajua kwamba Mungu utampatia nguvu wakati huu ambayo mambo ni magumu kwake. Katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
My fellow Kenyans and my dear Christian, His Excellency Governor Wamatangi, what happened last night has shaken you deeply. To see the work of your hands reduced is painful beyond words. You are not long to grieve. Even the strongest hearts weep when it comes to suddenly. But hear this truth. Destruction is not the end of your story. This demolition took your building, your goods, your plants, and the people who got here, but did not take your life, your faith, your skill, or the was built by human hands can be turned down by any means. But what God has planted, he may fall, he shall not be cast down. For the Lord upholds him. Will not have will is not the final word. God will restore you, for he is a restorer. He will rebuild you. He will uphold you, even to the people who had businesses here. Hear this, the Lord will rebuild you. He will help you rise again. So don't be afraid. To Job, when all he had was destroyed, he wondered what he will do. But by the end of the story, Job was rebuilt. Even to the people who owned businesses here, God will rebuild them again. This is not the end. God is coming. This is the winning year. Even though the struggles and the challenges may be many, God will help us win. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit.
Thank you, Your Excellency, the clergy na wale wote ambao wamekuja kwa sababu ya kushuhudia mambo haya ya. Your Excellency, we are here just to tell you this. Ya mchungaji amesema ingawaje wamebomoa hizi mijengo zote, you have a firm foundation in our heart. This should never shake you. We shall stand with you in solidarity kwa maovu, kwa mabaya, and eventually we shall embarrass them in 2027. Jambo ambalo limetokea hapa, this is what we call economic sabotage. Hakuna vile tutaamkia usiku tupate kwamba mali ya thamani ya zaidi ya 600 million imewekwa chini, mambo ambayo ni ya aibu kabisa. We know that the government is supposed to protect lives and properties of people. Kuona kwamba here this at night there were more than 2,000 police officers. Tunataka an answer from the same government. Na jambo ambalo tumehuzunika zaidi, and this one I will say bila uoga, kwa sababu we have photos ya kwamba no other man other than the Minister for Interior, he was the one who was supervising this thing. Tuko na picha hata ukiweza kuambia your officers that they can go ahead and even shoot these people. Tumeokota live bullets hapa ambazo zimetumika usiku wa leo. This one is unexpected, I mean, it cannot be, it is even beyond, it is unacceptable. Na hii hatutakubali kwamba kwa sababu kuna tofauti ya siasa baadhi ya mtu na wale wengine, kwamba hata mali zake zinakuja kuharibiwa. Walianza wakati wa kwanza wakakuja kumake an attempt hapa, tukawaachilia, wakakuja nyumbani wakaharass governor kwake nyumbani.
Juzi, and this one sasa tutauliza Waziri Murkomen, vile tuliona pale nyumbani kuna bullet ambayo tuliona ikizunguka imerushwa huko, tunataka kujua kama it is you bado ulikuwa umeorder that to happen, kwa sababu it cannot be a coincidence ya kwamba we mwenyewe ndio umekuja supervision hapa na bwana bado kulikuwa na risasi tulipata nyumbani na hatukuwahi pata an answer today. Tunasema governor wetu aachwe afanye kazi yake. Governor Wamatangi must be respected. He has the will of the people that prevailed in 2022 shall again prevail in 2027. And we shall give him another term. Wapende wasipende. Gavana, sasa pahali tumefika, tunakuambia 2027 hata usiweke poster. Tayari kiti ya gavana uko nayo. Just concentrate kwa kufanyia wanakiambu kazi. Zile hospitali umejenga, zile mashule umejenga, na zile barabara na mataa unaendelea kuwekea watu wa Kiambu. They are enough. Hata usiweke hata poster. Tumekubaliana hivyo watu wa Kiambu. Lakini tuseme hivi, we demand answers. We demand answers from none other than Murkomen himself. And we are not mincing words. Today, while we are here, we are calling upon the president to sack this man or he is supposed to resign. Hakuna vile waziri mwenye amepewa jukumu ya kuchunga mali ya umma, yeye ndiye anakuja kuharibu hiyo mali. We are calling upon him to resign, na kama hata resign afutwe kazi hiyo, ama namna gani? Kwa hivyo tusikizane, tusikizane. Hii wamefanya, and it is said, unajua ile kitu ambayo hatuwezi jificha chini yake, hauwezi jificha kwa mchanga, ni kwamba tunajua hii imeletwa kwa mambo ya siasa ya Kiambu, kwa sababu nasikia pia Kimani Ichung'wah alikuwa kwa hiyo gari ya Murkomen. Lakini yule Mungu ambaye anaishi mbinguni atalipishia, atalipishia. And let me tell them that power is transient. Power is transient. Leo uko kwa hiyo ofisi waziri, lakini kesho hautakuwa. Na kuona kwamba wanaharibu mali ya kiongozi mwenye anajulikana, mwenye angepigiwa simu kama kuna shida akuja kwa mkutano, tunashindwa mali ya umma, wale wananchi wa kawaida wataweza kuchunga namna gani? Si ni ukweli jameni? Tuko na huzuni, tuko na uchungu, tumekerwa, tumekerwa na hiyo kazi ya uharibifu. Mbona ifanyike usiku? Si wangekuja mchana? Na tunauliza gari hizi ambazo wameharibu zilikuwa na makosa gani? One thing that we shall not do, we can forget, we can forgive, but we shall never forget. Hiyo waandike pahali, hiyo waandike pahali, sawa sawa. Tunashukuru tumekubali ya kwamba nasikia ile siasa ambayo inaendelea ni kwamba hii kiwanja ati ni kiwanja ya reli, lakini hapa nyuma yetu kuna shamba ya reli ambayo imejengwa. Mbona wakakuja specifically kubomoa hii? Gavana Wamatangi lazima aheshimiwe na ako na jeshi ya kumchunga, ako na jeshi ya kumchunga, na watu wa Kiambu wako na yeye. Mkubali msikubali, gavana wa Kiambu anaongoza na ataongoza tena 2027.
Acha tusikie gavana.
Asanteni.
Asante. Governor, we are live. Take you live. Go fast.
Nani?
Request that governor goes fast because that is go live.
Sababu iko live, akate tu mara moja. Iko live, iko live. Kuja. One time, one time, one time, one time.
Okay.
One time Buru. Mbio mbio. Iko live.
Asante sana Wana Kiambu hoye!
Hapo hapo sawa.
Roho ndiyo hiyo, roho ndiyo hiyo, kazi ndiyo hiyo. Huyu gavana tunampenda ama hatumpendi? Mimi nataka niseme jambo moja. Wana Kiambu hoye! Mimi nataka niangalie hizi kamera na niulize Mheshimiwa Rais, je, hii ndiyo Singapore unatengeneza? Hii ndiyo Singapore tunatengenezewa? Na mimi nataka niulize, hii ni madharau ama sio madharau? Hii ni madharau ama sio madharau?
Your Excellency Governor, wacha niseme hivi, wacha niseme hivi, itafika pahali sasa hata sisi tuseme kile tunataka kusema. Niguo kana tiguo? Turaiga riri niriteire ngu. Governor Kimani Wamatangi, hawa watu wamekuhangaisha kutoka siku yako ya kwanza, lakini sasa pale tumefika, hii sasa sio mchezo tena, lakini hii ni madharau. Niguo kana tiguo? Hii ni pesa imeharibiwa ama sio pesa? Ya mwisho nataka niambie Kimani Ichung'wah, hii kamera ikiniangalia, Kimani Ichung'wah wewe, Kimani Ichung'wah wewe, Kimani Ichung'wah, Kimani Ichung'wah, tulikuwa tumekupea heshima sana, lakini sasa pale umefika, hata wewe tunataka kukuambia Kiambu sio ya mama yako. Kweli ama sio ukweli? Kweli ama sio ukweli? Na kwa sababu sisi hatutaki kuchukua sheria mikononi, hata wewe uko na vitu zako ambazo unataka serikali ilinde, hata wewe ulinde vitu za watu wengine. Kweli ama sio kweli? Ya mwisho kabisa, ya mwisho kabisa, gavana, usikuwe na wasiwasi. Wacha wa gavana, hawa watu sasa, gavana, roho ndio wanakutoa kutoka kazi unafanya Kiambu, sasa wanakuleta hapa Nairobi. Sisi tunataka kidogo, niguo kana tiguo? Na sisi tunakuambia Kiambu yote tunakupenda, na huyo gavana mnataka hatoshi mboga, si ni kweli? Tunasema hatoshi mboga. Sisi ni watu wa gavana Kimani Wamatangi. Roho ndio hiyo, roho ndio hiyo. Asante.
Sawa. Moja tu. Wacha aseme moja.
Haya, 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 wananchi oye!
Very.
Si mmekuja kushikilia gavana wetu? Si mmeona vita imefika mpaka sasa Fisco. Juzi kuliwekwa risasi kule kwake nyumbani tukanyamaza. Wewe waziri wa usalama, tunataka kujua hii katiba ya Kenya tulipitisha ni kwa nini haifuatwi? Watu wanakuja kuharibiwa mali ambaye wanalipa mpaka kodi na wanatafuta pesa zao. Hii mali tumekuja hapa leo tunashindwa. Tuko na court order ile inasimamia mwanakenya wote na wamebomoa wakiwa na hiyo court order. Kwa hivyo tunalaani hii kitendo na tuwaambie waondoe siasa kwa gavana Wamatangi. Ile kazi amefanya ndio hiyo, roho ndio hiyo.
Asante, asante.
Asanteni sana.
Take over, Governor. One step, Governor.
Haya.
One step to the right. Hapo sawa. MC, twende.
Haya.
Gavana Kiambu yote.
Asante, asante. Watu wetu hamjambo? Watu wetu hamjambo? Hamjambo. Bado mko na roho? Na mnasema roho ndio hiyo, hata ikiwa vile ilivyo. Niseme tu kwa ufupi, kwa vile Mungu habagui, na Mungu ndiye anajua njia ya kila mtu, na yeye ndiye hupeana baraka. Mimi niwaambie ambao wanataka kujua kwa ufupi, mimi nilianza kazi hapa 1994 nikiwa kijana mdogo. Nilikuwa ninauzanga mandazi na chai ng'ambo hiyo. Nikakuja hapa nikaanza kuosha magari. Baada ya kuosha magari nikapanda ngazi kidogo nikaanza kuuza hayo magari. Baada ya kuuza magari sasa ndio biashara bado nikaanza mambo ya transport. Nimejilelea hapa kutoka kijana, na wakati nilikuja hapa nilienda mpaka kule kwa watu ya reli. Nikachukua lease ya 65 na ninalipanga kila wiki, kila mwezi tunalipa. Lakini haya ambayo yametokea leo ni mipango ya siasa. And I'm asking myself, when will this political persecution end for me? Kwangu kama gavana wa Kiambu, hii mateso ya kisiasa itaisha ama itafika wapi? Kwa vile hapa mimi hapa nimeajiri vijana wengi sana hiyo miaka yote. Kutoka wakati hapa mimi ndio niende kufanya kazi Kiambu kama gavana.
Baada ya hiyo, hapa kuna wanabiashara wengi, na nataka niseme kwa wanabiashara ambao wameharibiwa mali yao usiku, niwaambieni pole sana. Waliniamini na wakatuamini, wakakuja wakafanya, wakaweka tu biashara yao ndogo ndogo, watu ya M-Pesa, kuna watu wa kuuza chakula kidogo pale, kuna mtu alikuwa na kahoteli, watu ya kinyozi, wote imebomolewa usiku wa leo. Na mimi nasema poleni kwa hawa. Niseme kwa vile mimi ni muamini, na muamini Mwenyezi Mungu ya kwamba vile wachungaji wetu hapa wamesema, najua wamenifanyia haya, lakini mikono bado niko naye. Wamenifanyia haya, lakini akili bado niko naye. Na nyinyi wote mnajua, watu wa hapa Nairobi, watu wa Kenya mzima wamekuwa wanaona, watu wa Kiambu wamekuwa wanaona. Gavana Wamatangi, mimi nilisema ile kitu nataka kufanya ni kazi, mambo ya siasa sitaki. Na ndio nikafanya hiyo kazi yote ambayo mnasikia Kiambu tunajivunia sasa tumefanya. Kujenga mahospitali zaidi ya 26, kujenga mashule ya watoto zaidi ya 512, kuweka mataa karibu 24,000 za sola, kuhakikisha ya kwamba kule tumejenga masoko sasa, masoko 12 imejengwa na kaunti, na tumetengeneza sasa, tuko kwa mfumo wa kutengeneza mabarabara. Hayo mambo yakitokea kule, ndio mnasikia sisi tunasema Kiambu kazi ndiyo hiyo na roho ndiyo hiyo. Sasa usiku vile nyinyi mnaona imekuwa sasa ni siku 5 mfululizo. Kila siku tunasikia ikisemekana Wamatangi ujichunge, kuna watu wanakuja kukubomolea usiku. Na mimi nikasema wacha watu wangu wenye walikuwa hapa kazini wajihadhari, lakini kwa bahati mbaya wamebomolewa. Hizi risasi mnaona hapa, hizi risasi hizi zimepigwa hapa usiku zikiwa live. Na sasa swali langu ni kwamba nyinyi mnasikia, mnajua kuna Sunday nililalamika nikasema kuna risasi imepigwa nyumbani kwangu. Jana nilijikaza nikasema hata kama mali inaharibiwa sitafika hapa, kwa vile sijui kama hizi risasi zilikuwa zimewekwa zinilenge mimi mwenyewe wakati wa giza. Lakini nasema mimi haya